Nyuzi joto ni 15, kwa hiyo utaelewa kuwa baridi ni kali kwelikweli kompea na hali ya hewa Dar es Salaam. Kwa hiyo kuja mapema na kuja kwenye mji wa Sousse kumesababisha kuwa na utulivu kwenye camp, lakini pia wachezaji wameanza kuzoea mazingira ya hali ya hewa ya hapa Tunisia. Leo tulikuwa na session moja ya mazoezi, na baada ya session hiyo mwalimu akapendekeza wachezaji wapumzike kwa sababu session ilikuwa ya nguvu na mwalimu alikuwa na demand sana intensity, kasi, wachezaji wajitume zaidi kwenye mazoezi ya leo. Kwa hiyo baada ya hapo akasema wachezaji wapumzike, kusiwe na session nyingine ya jioni.
Na ratiba ya kesho Jumatatu ikoje?
Tutakuwa na session moja pia, na baada ya hiyo session jioni inshallah tutafanya safari ya kuondoka hapa mji wa Sousse na kuelekea Tunis.
Na kumekuwa na taarifa kwamba mnapata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa Etoile du Sahel. Hii iko namna gani?
Hii taarifa sijui nani ameisambaza na sijui ameisambaza kwa mlengo gani. Kitu ambacho nilikizungumza ilitoa faida kwa Watanzania ambao pengine hawajawahi kufika Tunisia na hawajui pia mazingira ya Tunisia. Niwaambia Club Africain makao yao makuu yako Tunis, ambako ndiko mchezo utapigwa, mahala ambako pia Young Africans itasafiri kesho kutoka hapa Sousse kwenda kwenye mji wa Tunis. Lakini hapa Sousse ambako tumekaa ni makao makuu ya klabu ya Etoile du Sahel. Wao wapo huku, wapo umbali kidogo na ulipokuwa mji mkuu. Kwa hiyo hapa Sousse ukitembea unakutana na mashabiki wengi wa Etoile du Sahel. Na kama ilivyokuwa kawaida ya football ya Afrika, utani wa hapa na pale wa mashabiki wa timu mbili ambazo zinawakilisha nchi kwenye taifa moja, hawa pia wana watania Club Africain wakiamini Young Africans ina uwezo wa kuwatoa. Si kwamba Young Africans imefikia nyumbani sijui kwa Etoile du Sahel au inapewa ushirikiano na Etoile du Sahel. Tumekuja kwenye mahala ambako ndiko makao makuu ya Etoile du Sahel yalipo. Yaani sawa sawa useme umeenda Dodoma ambako Dodoma Jiji ipo, au umeenda Singida ambako Singida Big Stars ipo. Sasa nafikiri hiyo kauli ya kusema tumekuja mahala ambako ndio makao makuu ya Etoile du Sahel, watu labda wameitafsiri vibaya. Young Africans haijaongea na timu yoyote, haijafanya mawasiliano na timu yoyote. Tumechukua moja ya hoteli bora kabisa hapa kwenye jiji la Sousse na timu inakaa hapa. Huku nje ni mashabiki wa mpira ambao wao wanashabikia.
Naam, na yote kwa yote sasa, Ali, labda nini ambacho unawaambia mashabiki wa Young Africans na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu hii ni karata yenu ya mwisho?
Kubwa ni mashabiki wa Young Africans kuendelea kuiombea timu yao. Tunahitaji kuwa pamoja kwa maana ya dua, lakini pia kwa maana ya ushirikiano kati ya viongozi, benchi la ufundi, mashabiki na wachezaji. Ni dakika 90 ngumu sana tubakiwa nazo hapa Tunisia, lakini kwenye football inawezekana. Ukiangalia kimahesabu, sisi tuna matokeo ya aina tatu ambayo yatuweka kwenye nafasi nzuri. Bila bila tunakwenda kwenye changamoto mikwaju ya penalty. Sare ya mabao Young Africans imequalify kwenda kwenye hatua ya makundi. Tukishinda tumeenda kwenye hatua ya makundi. Lakini Club Africain licha kwamba wanacheza nyumbani, lakini pia wapo kwenye pressure kubwa kwa sababu sare yoyote itakuwa ina madhara kwao. Kwa hiyo ni mchezo mgumu sana kwetu, lakini naamini kwa uzoefu ambao wako nao wachezaji wetu, uzoefu ambao yuko nao Nabi, hasa hasa hapa mazingira ya soka Tunisia, inaweza kuwa.